Habari zenu, leo nakwenda kuwaelekeza kitu. Video iliyopita nilitoa namba hapo kwamba mwandike message, anayetaka agent, anayetaka CV. Kuna watu wanapiga simu mpaka saa 8 za usiku, wakati nilisema inatakiwa iandikwe message ili uelekezwe. Kwa hiyo nakwenda kuwaelekeza kitu. Naona watu wengi huwa hawajaelewa, kwa hiyo nakwenda kuelekeza ili mtu aweze kuelewa vizuri. Kitu cha kwanza nilisema kuingia Ulaya kuna njia tatu kuu, yaani tuseme nne, lakini hizo tatu nakwenda kutaja ya kwanza mpaka ya tatu. Kwanza, kabla ya yote ya kunisikiliza hapo, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share kwa wengine ili waweze kujifunza kitu kizuri, like, comment, na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Kwa hiyo naenda kuelekeza kitu cha kwanza mpaka cha tatu. Kuingia Ulaya kuna njia tatu. Njia ya kwanza, kuna barua ya mwaliko. Kama una ndugu, una nini, kuna barua ya mwaliko pale. Unatakiwa kutumia barua ya mwaliko, kutumia tiketi, kutumia kila kitu ili uweze kwenda. Hiyo ndio njia ya kwanza. Kuna njia nyingine inayofuata kwa wale wanaotaka kujilipua, njia ya agent. Na wengi wanaitumia na wengi wanakwenda. Kama nilivyoelekeza, maana kuna watu nilielekeza hawakunielewa. Wanajua mimi natoa visa. Mimi sitoi visa. Ila nina watu ninaowajua wanatoa visa na watu ninaowajua wanatengeneza CV. Ndio maana nikatoa ile namba, anayehitaji nimuunganishe. Mimi sitoi visa. Kuna watu wanakuja wananiambia, "Oh dada, visa, visa, visa." Mimi sitoi visa. Kwa hiyo kuna njia ya pili, hiyo ndio ya kutumia agent. Unaweza ukatumia agent, na maagent pia wanatofautiana. Na kila agent ana bei yake. Mwingine atakwambia milioni 5, mwingine atakwambia milioni 10, mwingine atakwambia milioni 7. Kwa hiyo ni wewe tu utakavyokwenda kwa agent na kujielezea. Unaweza ukajielezea, agent akakuelewa, ikawa bahati yako, akakuandalia kila kitu, ukawa umeondoka. Nakumbuka nilivyoelezea ile video kwamba agent atoi visa. Agent atoi visa, visa wanatoa ubalozi. Yeye agent anakuandalia kila kitu, na hiyo visa ni bahati nasibu. Dokumenti zote agent anakuandalia. Akishakuandalia na ubalozini unaenda naye, na ukiwa umezishika dokumenti zako kila kitu. Kuna hiyo barua, kuna kama kwenda kwenye mikutano agent anakuandalia, kuna nini agent anakuandalia kila kitu. Kuna bank statement anakuandalia, labda wewe huna pesa yote kwenye benki, kwenye akaunti yako ya benki, yeye agent anakutengenezea. Inaweza ikaja kama akaunti ina milioni 40, milioni 50, anajua mwenyewe jinsi anavyotengeneza. Pia vile vile anajua mwenyewe anavyotengeneza barua ya mwaliko ile ya mkutano, labda kama unakuwa unaenda kwenye mkutano au unaenda kwenye nini, anajua jinsi anavyotengeneza. Yeye anakutengenezea kila kitu kinachohitajika, ni pesa yako tu. Pia mnaenda mguu kwa mguu mpaka ubalozini. Utaenda utahojiwa maswali, ukipita nauli juu yako. Ukumbuke akina utapewa labda tarehe fulani unatakiwa uondoke. Kwa hiyo hapo utapambana kutafuta nauli. Na ticket utakayotafuta ni ya go and return, yani ya kwenda na kurudi. Kama hapo unaenda nchi fulani, inategemea na nauli yake ni bei gani. Kwa hiyo utaenda utakata, haijalishi, bora ukate ya kwenda na kurudi. Kama unaenda kuzamia ukazamie. Lakini ukikata ya kwenda tu, kumbuka ubalozi hawakupi visa. Wanajua huyu mtu ni mjanja anaenda kuzamia. Kwa hiyo utatakiwa utafute hela ukate tiketi ya go and return ili uweze kuondoka. Na njia nyingine ambayo nilielezea, njia ya mahusiano. Hii njia pia kuna watu wengine hawaijui. Nishatoa video yangu hapo, dating site, jinsi ya kulipia nimeshaelezea. Utachagua nchi pale unaotaka. Kwa mfano labda ukienda Tinder au Afro Introduction, utatafuta nchi fulani, unaangalia unayohitaji wewe, kama ni Sweden, Canada, Marekani, utaangalia. Utachati na mtu, kama mkipendana mtawasiliana, wasiliana, kisha utaondoka. Hizo ndio njia ambazo ninaanza kuzielezea. Pia hiyo namba niliandika kwenye video iliyopita. Jamani, watu kuweni wastaarabu. Mtu anapiga simu mpaka saa 8 za usiku. Andika message. Na watu wengine wanalalamika, "Oh dada, utupi namba ya agent."
Yaani watu ni wengi sana. Kumbuka naenda mmoja baada ya mwingine mpaka kuwafikia hao watu. Watu ni wengi sana ambao nani, yaani mpaka WhatsApp yangu inajaa watu wanaohitaji namba ni wengi. Najua mmeelewa. Pia nitaenda kuandaa mwezi ujao, nitaenda kuandaa group la WhatsApp kwa wale watu wanaohitaji, wale watu wanaojitafuta kuzamia Ulaya. Nitaenda kuandaa group langu. Ili group linahitajika watu wawe 100 tu, wasizidi zaidi ya hapo. Nitaambia ni siku gani inayotakiwa niandae hiyo WhatsApp yangu, group langu, watu wanatakiwa wawe 100 tu. Nitaambia nini na nini kinahitajika, kwa hiyo mjiandae mwezi ujao nitaandaa group la WhatsApp. Wale watu wanaohitajika watatumia namba yao, mimi nitaunganisha. Asante.